Habari njema na kubwa kwa Watanzania wote kwa hivi sasa ni taifa la Tanzania kuchaguliwa na kushinda bidi ya kuandaa fainali kubwa zenye hadhi ya kimpira barani Afrika. Nazungumzia fainali za kombe la mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON kwa mwaka 2027. Mataifa matatu kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda zimeshinda bidi ya pamoja ya kuandaa fainali hizi zenye hadhi kubwa ya kimpira barani Afrika. Mara baada ya taarifa njema kuwasili kutoka katika jiji la Cairo pale yalipo makao makuu ya shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF kwamba Tanzania, Kenya na Uganda sasa ni rasmi kwa mwaka 2027 mbungi itachezwa hapa katika mataifa haya. Mataifa haya yalishinda bidi ya pamoja kwa kuyagaragaza mataifa ya Morocco pamoja na Algeria ambao wenyewe walijitoa katika mwendo mapema kabisa. Sasa basi, huko mtaani wana kipi cha kuzungumza mara baada ya kusikia neno hili la furaha, la faraja?
Yaani kwanza mimi nina hamu nione wale wachezaji wakubwa wakubwa, tunataka tuone hapa.
Haitawezekana kuonekana kila mwaka eti Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Mimi sikubali hilo. Siwezi nikakubali.
Ikiwezekana Mungu atusikie na Mungu atusaidie, lile kombe inabidi libaki Tanzania.
Ni furaha yangu, yani Mungu anisaidie mpaka 2027 niwe mzima, niwe pale. Alafu naombea sasa kikubwa, ile fainali ya mwisho ile fanyike Lupaso pale kwa Mkapa.
Upande wa utalii, nchi yetu pale inajitangaza upande wa utalii, na ninadhani hata wageni watakapoingia tutaingiza pesa kwa sababu watakapokuja guest zipo, wataishi mahoteli.
Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kwa majina anaitwa Dickson Kihongo Mseti, ni mwanamichezo. Mimi kwa upande wangu kama mwanamichezo ninafurahi, yani na enjoy kwa sababu ukiangalia yale mashindano ambayo yanafanyika ndani ya nchi yetu, ile ni fursa kwa upande wetu kama Watanzania au wanamichezo wa Tanzania, kwa sababu kwanza wachezaji wetu wa Kitanzania pale ni sehemu ya kujitangaza, ni sehemu yao kuonyesha uwezo, na vile vile upande wa utalii, nchi yetu pale inajitangaza upande wa utalii, na ninadhani hata wageni watakapoingia tutaingiza pesa kwa sababu watakapokuja guest zipo, wataishi mahoteli, mama ntilie pale watafanya biashara, na watu wengine ambao watakuwa wanafanya biashara pale. Hata jezi za taifa tutauza jezi zetu za timu yetu ya taifa, na upande wa serikali jezi za taifa inatakiwa zitoke nyingi, ili pale watu wanunue, tuweze kupata kipato, nchi yetu iweze kujiongezea kipato, na vile vile ni utalii, na wachezaji wetu vile vile inatakiwa wapambane, wachezaji wapambane, kwa sababu naamini ile ni sehemu ya kujitangaza, na ikiwezekana Mungu atusikie na Mungu atusaidie, lile kombe inabidi libaki Tanzania, kwa sababu ukiangalia hata upande wa Kenya sasa hivi, Kenya kisoka tupo juu, ukiangalia Uganda tupo juu, tupo juu. Kwa hiyo timu yetu ya taifa inatakiwa ipambane tuweze kubakiza kombe ndani ya nchi yetu, na hata serikali ukiangalia mama anapo support. Juzi tu hapa timu ya Twiga Stars imeshinda ile ya wadada milioni 10 ametoa. Timu ya wanaume imeshinda pale Taifa Stars ametoa milioni 50. Naamini hata sasa hivi mama inabidi aendelee kutoa support, kwa sababu wachezaji wanapokuwa wanacheza wanajua kwamba wameahidiwa kitu, wanajituma na wanapambana. Mimi yangu ndio hayo.
Asante sana.
Naam.
Asante. Kwanza mimi naitwa Luka Makula, mdau mkubwa hapa.
Unafanya biashara gani hapa?
Mimi ni machinga tu, tunakimbizana, tuna migambo migambo hapa, nauza sumu za panya hapa.
Unauza nini? Unakonja?
Ni ipo ya kuonja.
Basi tuondoke.
Kwa jina mimi naitwa Luka Makula, ni mdau mkubwa sana wa Taifa Stars. Yaani ni mdau mkubwa. Ukisema ni mdau basi uwanjani nao pia uwaga naenda.
Unakaa jukwaa lipi?
Nakaa mzunguko tu. Nakaa mzunguko kutokana na uchumi wangu.
Uchumi kama
Kama uchumi wangu mdogo.
wanasema unakuna panapofikia.
Kila mbuzi hula urefu wa kamba yake.
Sawa, tuondoke. Bila shaka taarifa ya jana umeisikia, ambapo taarifa inasema kwamba mataifa matatu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, wakishinda ile bidi ya pamoja ya kuandaa fainali za AFCON kwa mwaka 2027. We imekujiaje kwanza hii?
Ili jambo bwana, kwanza nilikuwa nalisubiri kwa hamu. Ujue haya mashindano Kama ni kitu kikubwa ambacho kikiwa hapa Tanzania, yani ni jambo zuri. Kwanza Tanzania yetu tutatangaza vitu vingi, kwa sababu ule ni ugeni mkubwa, ugeni wa kimataifa. Ule ni ugeni wa kimataifa. Pale hawatokuja watazamaji tu wa Afrika Mashariki na Kati au Afrika nzima, watakuja watu mpaka Ulaya, watakuja kuangalia vipaji, unaona? Watakuja kuangalia vipaji vya Tanzania. Unaona? Kwanza angalia kama sisi Taifa Stars tuna wachezaji sasa hivi wanacheza nje huko, akina Dismas. Unaona, wanacheza Shakhtar Donetsk kule. Sasa watakuja kule watu kutoka kule watakuja kuangalia huyu Dismas anatoka Tanzania. Kwa hiyo ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo na sisi ngoja twende Tanzania, kuna vipaji vingine ambavyo labda havijafika huko. Unaona? Kwa hiyo watakuja kuangalia vipaji. Kama sisi pale Yanga tuna watu wenye mabeki.
Ninyi Yanga sasa.
Yanga sisi kama sisi tuna mabeki ambao wanacheza pale Taifa Stars. Kuna mtu pale anaitwa Baka pale, unaweza ukampeleka Man U anacheza vizuri tu. Unaona?
Acha.
Anacheza vizuri tu. Kwanza
Manchester hii ya Erik ten Hag.
hii unayoiona wewe pale, ukimwachia namba ya Maguire pale, Maguire anasubiri. Anacheza Dickson Job au Baka yule. Unaona? Bado pale sijamzungumzia pale nahodha mwenyewe Mwamnyeto. Kwa hiyo pale watu watakuja aina mbalimbali kuja kufanyaje? Kuja kuangalia vipaji, unaona, kuja kuangalia utalii. Yaani ni jambo zuri kwanza hizi AFCON kuwekwa hapa Tanzania.
Pengine fursa za kibiashara ni zipi ambazo kama nchi tutafaidika nazo?
Fursa za biashara, watu wenye biashara, wenye mahoteli, kwanza wenye mahoteli sana watafaidika kwa sababu watu wengi, umati wa watu watakuja. Unaona? Kwa hiyo wenye mahoteli yao watafaidika. Unaona? Sasa wakifaidika wale wenye mahoteli kama wanafaidika, basi wenye mahoteli wale nao wananunua vitu kwenye masoko, unaona, ambao wananchi wadogo wadogo wanakuwa wanaenda kuuza pale. Kwa hiyo na sisi pia tutanufaika vile vile.
Jambo gani kubwa ambalo kama Mungu akitujalia uzima kufika katika huo mwaka 2027 na tukajaliwa kuzishuhudia fainali za AFCON, ni kipi hasa unatamani kukiona?
Yaani kwanza mimi nina hamu nione wale wachezaji wakubwa wakubwa. Unaona? Nina hamu ya kuwaona akina Mahrez waje hapa tuwaone, akina Mo Salah
Enzi hizo sasa, kama Mungu atawafikisha huko na kama watacheza.
nisaidia. Ujue akina Mo Salah tunawaona tu Liverpool kule. Unaona? Akina Sadio Mane si tunawaona huko sasa hivi huko nani huko nje huko Al Nassr huko sijui. Tunataka tuone hapa. Unaona? Ni furaha yangu, yani Mungu anisaidie mpaka 2027 niwe mzima, niwe pale. Alafu naombea sasa kikubwa, ile fainali ya mwisho ile fanyike Lupaso pale kwa Mkapa. Tusije tukajua sijui itakuwa Kenya, nitahuzunika sana. Mimi nataka iwe hapa ili nitinge uzi wangu niingie pale.
Shukrani sana mzee wa kazi.
Asante sana mwana.
Umetisha sana.
Hamna noma.
Tupo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lengo likiwa ni moja, kukusanya maoni ya Watanzania na kusikiliza furaha yao mara baada ya Tanzania kushinda nafasi hii. Habari yako brother?
Namshukuru Mungu.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Philemon Moses Fanyete.
Bila shaka umesikia nafasi ya Tanzania kuandaa fainali za AFCON Tanzania, Kenya na Uganda.
Nimesikia.
Sasa yepi maoni yako?
Yani mimi nadhani kabisa kwa mawazo yangu mimi, yani kushuhudia ingeonekana pengine angalau hata Tanzania sisi wenyewe wenyeji tungefikia kwenye nusu finali hata finali kamili. Na uwezekano upo. Kwa nini uwezekano upo? Kwa mtindo gani? Si kuandaa tu, kuandaa wale vijana ambao, yani vijana ambao tayari washaona kama hao wanafaa, na kuwapa, yani kuwapa mechi za kimataifa za kirafiki. Inawezekana mimi ninajifunza kitu kimoja. Nilijifunza mwaka huu wakati mpira nazidi kuupenda, kuna timu moja ya Burkina Faso. Ile timu walichukua vijana wakawatawanya yani nje ya Burkina Faso. Unaona? Baadaye wakawaita wale vijana wakaweka pamoja. Sio walitikisa Burkina Faso. Ilionekana kila mmoja anasema Burkina Faso, Burkina Faso, Burkina. Kwa sababu gani? Walishaandaa. Unaona? Hata sisi, yani wale vijana ambao wanawaandaa, yani wasiwatupe tu moja kwa moja. Wawafanye wale vijana yani wawe na muunganiko mmoja, kwa sababu ukichukulia sasa hivi kama wasipoandaa sasa hivi vijana hivi mpaka na 2027 Samatta yupo. 2027 Msuva yupo. 2027 pengine tuchukulie nani? Na kama kina Kokoranya wapo, hawapo. Ila watakaye wepo ni wale ambao Yani ambao wako sasa hivi. Sasa wale ambao wako sasa hivi waandae mapema, yani sasa hivi kuonekana kuna fursa ambayo inakuja mbele, na ndivyo hata malengo yanaweza katimia.
Gangana Info Channel, subscribe now.